Hii message jana.
Wewe
Ndiyo, jana rafiki yangu aliniomba simu.
acha kunitania.
Ha mpenzi. Kwa sababu yeye alikuwa hana message kwenye simu yake. Akaniomba chat na mpenzi wake.
Kwa hiyo mna watu mpaka wakuombe simu yako.
Baby, mimi ndio kanizoea zaidi na ndio maana kaniomba.
Vocha alikuwa
Hasira sio swali la kuniuliza mimi. Kweli?
na meneja.
Baby, inamaanisha kwamba uniamini? Hafu kwanza, ulivyo mzuri hivyo, nitaanzaje kuchiti? Eh? Mtoto mzuri kama hivi, umenona hivi, yani unajua kuna vitu vingine havi make sense. Eh? Hauelewi.
Hebu sikiliza, tusifike mbali. Unaweza kuniambia kweli?
Baby,
Niambie please.
nataka nikwambie ukweli.
Niambie ndio.
Hautakasirika.
Sikasiriki.
Lakini sawa. Baby, huyu alikuwaga ex wangu.
Ah, hii nilijua ni nini? Kumbe ni ex.
Yeye alikuwa ex wangu.
Sasa ulikuwa unahangaika nani muda wote usiseme lakini.
Hafu amini, nimemwambia asinisumbue mimi na mke wangu na nampenda, lakini bado ananisumbua.
Sijali. Najua cha
Eh.
Napenda mume wangu.
Nakupenda pia baby wangu.
Ngoja nikuache kidogo.
Sawa baby.
Okay.
Okay, nakupenda eh?
Me too.
Haya.
Rita. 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 Ah. Bwana kuita nikaambia unisikii. Una shida gani bwana? Niambie. Mtu kunipa mkono shida nini? Afu ananigeukia tu kwa malengo. Nakuona kupiga simu zangu nataka kupokea.
Hivi wanaume wa siku hizi mkoje?
Mimi sasa hivi nimekuwa mwanaume wa siku hizi.
Hivi soba, kwa nini kuniambia ukweli kwamba una mke?
Sasa kama nikwambia ukweli kama mwanamke ningekupataje? Ungenikubalia?
Hata kama, lakini ungeniambia ukweli kuliko kunidanganya.
Alafu ningekwambia ukweli ungekubali kuwa na mimi?
Aya, sasa hivi unapata faida gani? Na kujua nishajua unapata faida gani? Sasa sikiza nikwambie, mimi ninachokuomba sitaki mahusiano na wewe. Huku nilikotoka mke wako katoka kuniwashia moto.
Kirahisi rahisi tu.
Sikutaki tena.
Sasa
Sitaki mazoea na wewe.
sikiza nikwambie.
Nataka niendelee na masomo yangu.
Nisikize basi, mbona kuongea wewe tu? Unajua unachukua kirahisi rahisi. Yaani kwamba sitaki tena mahusiano na wewe. Eh? Na mke wangu akwambia kitu gani? Cha kufanya mpaka wanikataa mimi.
Sitaki mimi nilichokuja kusema na tena nilikuwa nakutafuta, nimekuja kukusisitiza sitaki tena mahusiano na wewe, sikutaki tena.
Wewe sikiliza wewe. Ili jambo hilo lijaisha. Unajua ushakula mbili mbili zangu unajua. Nishakugharamikia mpaka nikakupeleka mpaka tuition unajua kwa hela zangu. Alafu wewe ndio unaniambia unitaki. Kisa mpango ukupelekea akaja kukufokea fokea.
Nilikuomba,
Kwa hiyo uliniomba.
sikukuomba na wala sikutaki tena, nataka kuendelea na masomo yangu. Naomba uniache.
Na mimi mpaka sikuwa mahusiano na wewe.
Tu. Ni wanaume wa siku hizi matatizo.
Sasa mke wangu amfuata tena mtoto wa kike anataka nini? Mimi nataka nitafuta kitu gani mimi? Ila mimi sitokubali.
Madam. Samahani.
Bila samahani.
Habari?
Ah.
Samahani, mimi naitwa Tabu. Bila shaka ni Loveness.
Yes, ndo mimi.
Nashukuru kufahamu. Loveness.
Yes.
Moyo uliopewa dhamana ya kubeba mwili wa binadamu huhitaji sayari tulivu isiyo na upepo.
Unamaanisha nini?
Jina lako limeandikwa na wino wa dhahabu kwenye ngome ya moyo wa Jerome. Moyo wake anao mapigo kwa kwako, akili zake anazo mawazo kwa kwako. Wewe ni mwanamke pekee mwenye ratiba ya moyo wake, anakupenda.
Hivi, ushawahi kukaa na wazazi?
Yeah.
Ushawahi kufundishwa heshima na adabu?
Yes, of course.
Kwa sababu mimi ninavyojua mtoto aliyekaa na wazazi amefundishwa heshima na adabu. Hatumi ovyo ovyo.
Lakini ni mapenzi tu.
Unajua mapenzi?
Yes.
Unajua mapenzi ni?
Lakini ninakupenda. Jaribu tu kumuelewa.
Nisikilize kwa umakini. Na kutuma tena kwa Jerome kama ulivyokuwa kibaraka umetumwa kwangu. Mwambie Jerome simhitaji, simpendi. Sio unaelewa?
Maana nishamwelekeza naona aelewa na naendelea kunifuatafuata.
Lakini unawezaje kumkataa mwanaume anayekupenda?
Naona unanichanganya tu mafaili.
Kitu kimoja ambacho ulikuwa hujui. Wanaume tuko wengi, ila mwanaume mwenye upendo wa dhati ni mmoja tu. Ni Jerome peke yake anakupenda. Yeah.
Ndio alivyokuambia.
Jaribu tu kumuelewa. Nadhani itakuwa ni bora sana.
Nimesikia kila kitu.
Hamna bro, nilikuwa
Nimesikia kila kitu. Sawa?
Lakini hatukuwa tunaongea kibaya.
Hivi unajua kama sasa hivi takiwa shule. Ndio wazazi wako wanavyokufundisha usimame na wake za watu barabarani.
Nisamehe bro.
Kumbe ni nini?
Nisamehe bro.
Unamjua huyo?
Hapana.
Kumbe ni nini?
Nisamehe.
Unaleta mambo ya kipumbavu, si ndio? Unaleta mambo ya kipumbavu.
Nisamehe bro.
Unaleta mambo ya kijinga. Inuka, ondoka. Ondoka. Sawa wewe. Uko sawa?
Niko sawa.
Alafu kuna ruhusu wasimame sana watu mtihani.
Mimi sijajua alichokuwa anataka kuongea, aliniambia tu.
Sio nyumbani. Ah, twende.
Karibuni. Karibuni.
Mganga kuja.
Ndio.
Huyu rafiki yangu.
Sawa.
Nimemleta naye alikuwa na matatizo kama ya kwangu.
Ndio.
Lakini naomba naye umsaidie kama ulivyonisaidia mimi.
Sawa sawa.
Wameachana na mume wake, anataka kurudiana naye. Kwa hiyo ndio hivyo mganga.
Sawa. Mmekuja na kitu gani?
Nimekuja na nguo yake hapa.
Sawa sawa. Sawa.
Haizalalingo majini agamba izalalingo. Haizalalingo majini agamba izalalingo.
Sasa.
Haizalalingo majini agamba izalalingo. Haizalalingo majini agamba izalalingo.
Shika nguo. Sawa.
Sawa.
Hiyo dawa uende ukaweke katika nyumba yake kwenye njia anayopenda kupita. Weka saa 12 asubuhi.
Sawa.
Sawa.
Kuelewa.
Shika. Lakini hamwezi kwenda hivi hivi. Sawa. Lazima mwache chochote kitu. Wekeni humu.
Haizalalingo majini agamba izalalingo.
Sasa nendeni, lakini mkumbuke nilichowaambia. Sawa?
Sawa.
Ufanye kama nilivyokuambia.
Sawa.
Nendeni ila msigeuke nyuma.
Sawa. Sawa.
Nendeni.